Wagogo mpo? Yaani ukishakaa Dodoma wewe ni mgogo tu. Nataka muone wanapojenga nyumba wanapanda na miti. Hizi nyumba zimejengwa kama miaka 3 imepita. Nilikuwa naangalia hapa watu wanajenga, pita pita hapa. Sasa unaona nyumba zilivyo? Unaona miti? Unaona miti? Nakuuliza swali. Nyie Wagogo wote, yaani ukishakaa Dodoma wewe ni mgogo tu. Sio mnatujengea jengea makao makuu isiyokuwa na miti. Panda miti. Panda miti, mpande miti. Tuko kwenye barabara ya zege hii. Makao mapya huku wanaweka zege tu, mambo ya lami ulishaacha. Hiyo nataka uone hivyo. Uone hivyo, usije ukasema kwamba sikukwambia. Nikwambia ndio hivyo, nyumba kama hivyo wanajenga, wanaweka na wanapanda na miti. Panda miti. Sio mnabakia zabibu tu, panda miti. Basi nikuonyeshe kipande hiki kinavyoondoka katika mitaa hii, mitaa yangu ya udiwani. Nikuonyeshe kidogo uone hizo nyumba za kuishi tu. Mitaa ya udiwani kama unavyoona. Yeah, kwa hiyo ninawatia moyo. Na hii sio tu ya Wagogo tu, Watanzania wote. Hebu tuingiwe na moyo wa kupanda miti na kutunza mazingira. Unaona hapa kuna uchafu uchafu barabarani. Angalia. Unaona? Mambo uchafu chafu yale yamepitwa na wakati. Tupande miti. Panda miti. Unaelewa eh? Unapanda miti. Ndio maisha yanakaa vizuri. Sio mnamwaga mwaga mauchafu chafu barabarani, tupa tupa hivi na hivi. Hiyo ni fikra za kimaskini na fikra za kizembe. Na Watanzania wengi wana mafikra ya kimaskini, mafikra ya kizembezembe tu. Wewe unaotoa uchafu nyumbani kwako unakuja unautupa barabarani hapo. Unakunywa sijui maji unatupa li plastiki hapo. Zile ni fikra za kizembe. Unasikia ninavyozungumza? Tuache mafikra yale ya kizembe, tuingie kwenye fikra za karne 21 za usafi na umaridadi. Usafi na umaridadi. Lakini zaidi sana kumbuka kupanda miti. Naitwa Critical Thinker, Gospel Ambassador, mzee wa fumbo macho, Anko Mafanikio, Akaya. Bye bye.